Nipende kuwashukuru mdhamini wetu wa timu ya leo Nyati aliyeweza kutuunganisha wote kwa pamoja kuweza kushiriki, lakini ninaomba sana tuweze kupata wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia kuleta mashindano mengine kama haya. Lengo mahususi ni kuwafanya vijana waweze kutambua kuwa mpira ni afya, mpira ni utamaduni, lakini mpira ni ajira kwao. Mkuu wa mkoa leo ana dhamana kubwa ya kulea timu zake za mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea ndani ya mkoa wa Songwe, mkuu wa mkoa wetu wa Songwe anaiangalia Songwe kwa kipekee sana na anapenda sana michezo hii. Kwa hiyo wote kwa pamoja tutashikamana, nyie viongozi na serikali, wote kwa pamoja tukishikamana tutaweza kupeleka mkoa wetu mbele. Na tunataraji sana, mkuu wa mkoa wa Songwe anataraji kupata timu ya mkoa wa Songwe ambayo inaweza kuingia ligi kuu. Mimi naamini wote tunaweza, hamjashindwa chochote. Pale mnapokutana na changamoto msikae nazo, ni vizuri tukafika ofisini tukaweza kushirikiana kwa pamoja. Jamani, hizo ni salamu za mkuu wa mkoa wa Songwe.
Naitwa Zombi, nimetembelea maeneo ya Tunduma huku mwaka tunaangalia fainali. Mimi ni mdau wa michezo, najua watu wengi wananifahamu, lakini kilichonisukuma nije huku kwa sababu tuna mipango mikubwa sana kutengeneza timu ya mkoa. So ndo maana tumekuja huku, tumeangalia watu wanavyocheza mpira nini, lakini kila kitu kitakaa sawa na tutatangaza, kwa sababu tunataka kucheza na hii timu ambayo niko nacheza leo fainali. Itakuja Vwawa watacheza, hususa ni kwamba tunataka tupate timu ya mkoa. Kuwa na timu ya mkoa inawezekana kwa sababu kila kitu ni juhudi. Kwa hiyo juhudi zetu zitasababisha tuwe na timu, lakini tukikaa kimya tuwezi kuwa na timu. Kwa hiyo kikubwa ni nguvu ambayo tutakuwa nayo ndio itafanya tuwe na timu ya ligi kuu, lakini na wadau wazidi kutusapoti kwa kitu ambacho tunataka kukitengeneza. Kikubwa tunaweza nikasema ni support, watu support, kila kitu kitakaa sawa.
Naitwa Mwalimu Onesmo Mkondya, niliyekuwa mdhamini wa mashindano ya Mo Super Cup ambayo tumetamatisha tarehe 25 mwezi huu. Nimekuja huku kwa sababu moja tu. Kauli mbiu yetu nasema michezo ni maisha yetu. Songwe kuwa na timu ligi kuu inawezekana, kwa pamoja tunaweza. Tunaendelea kuishi maisha yetu. Haya ndio maisha yetu. Tumekuwa wadau wa soka, tunapenda mpira, tunapenda michezo, na hii fainali tulialikwa kuja kushuhudia. Nilichojifunza ni kwamba Songwe tuna vipaji vingi sana. Tuna wachezaji wazuri mno. Tunazidi kuwaomba wadau tuwe pamoja, tutengeneze kitu ambacho kinaweza katupeleka wanasongwe mbele, hasa kwenye swala la soka. Nimezungumza kwamba bingwa hapa anaweza kukutana na bingwa Mo Super Cup. Hapa tumepata bingwa wa Morning Star, lakini kule yupo Wembe. Wanaweza kukutana na watakutana pale Vwawa. Tutatangaza tarehe rasmi, tutatangaza utaratibu itakuwaje. Kwa sasa tunatafuta wadhamini ambao wanaweza kaibeba hiyo mechi moja tu, bingwa huku wa wilaya Momba na bingwa wa wilaya Mbozi. Nadhani tutaleta utaratibu hapo baadaye.